Sawa kweli? Je, waliobaki kama familia watalipwa? Sikiliza hapa alafu utaniambia.
Kana mwenye hilo jengo bwana ndio tatizo, kwa sababu wanasema alikuwa anachimba chini kwa ajili ya kutengeneza underground kwenye hilo jengo. Si unajua watu wanakuwa na tamaa, kashakuwa na wapangaji, kwa anataka kuchimba chini aongeze nani. Sasa hilo jengo lilijengwa naonekana lile ambalo halina basement, kwa maana ya kwamba halina underground. Kwa alichokuwa anafanya hapo sasa, kuna mafundi walikuwa wanaendelea, walikuwa wanachimba huko chini kwa ajili ya kutengeneza hiyo underground. Kwa hiyo ina maana huo ni hao maengineer walikuwa wanawatumia au mafundi John na makina mafundi Michael kwenda kuchimba huko chini kwa ajili ya kuongeza floor nyingine chini ili aweze kuongeza wapangaji. Sasa ndio jengo likikuwa halijajengwa kwa structure ya kuwa na basement, huwezi kuongeza basement kwa sababu lazima kwa vyote litaporomoka tu. Kwa hiyo wanachosema hapo, walikuwa wanachimba chini ili waweze kuweka basement. Kwa hiyo limeporomoka wakati wanaendelea kuchimba. Kwa hiyo
Hili tukio mimi kwa namna ambavyo mimi nalijua, kuna gorofa ambalo lipo opposite na gorofa hili lilikuwa nabomolewa kule nyuma. Sasa lile gorofa la kule na hili la lililoanguka ni la mtu mmoja. Kwa hiyo kuna shughuli ambayo ilikuwa inaendelea, uboreshaji pale underground, ili underground hii ambayo inaboreshwa na ile kule ambayo inajengwa ziwe zinakutana. Sasa uboreshaji ulivyokuwa umeendelea pale chini pakatikisika, gorofa ndo likaanguka leo asubuhi.
Baada ya kusikiliza kile ambacho walichozungumza mashuhuda ambao wanahusika ama wanakuwa karibu kabisa na soko la Kariakoo hapo Tanzania, Dar es Salaam, basi wao wameweza kusema hayo kwamba ilikuwa inachimbwa ama inaongezwa underground ama basement.